Ambayo Mungu anangoja ikamilike ni kanisa ya watu wa upendo. Love. If believers could become a team, wanaweza toa Peter jela na maombi yao. Sasa kumekuwa na shida kwa watu wengi kwa sababu ya kufikiria kwamba Mungu ni wako pekee na ni wewe peke yako Mungu anatakia mema. Ukweli ni kwamba God is your God and simultaneously he is my God. Vile alivyo Mungu wako ndivyo alivyo Mungu wangu. Na vile anavyotaka mema kwako ndivyo anavyotaka mema kwangu. Na nikaelewa Mungu hawezi invest kwako peke yako na ukikataa. Sijui kama unanielewa. Mungu hawezi invest kwako peke yako na ukiringa. Ukiringa watu wengine wote si wameisha. So ujue Mungu akiachilia idea si kwako pekee, anaachilia kwa watu wengi. Ndio unajua ni kama kupanda. Wewe unaweza enda hivi kwa shamba uweke mahindi moja hivi hivi na ukangojee na ikikuliwa. Praise God. Hata vile mnasemaga ati fulani imewekwa lazima aoe fulani. Mungu anajua na huyo akajajua aringe. Sasa Mungu anaandaa wasichana kama watano. Anajua ukienda hivi utakuta huyu, ukienda hivi utakuta huyu, huyu akiringa utaoa yule, huyu akikufa utaoa huyu, wewe ukikufa ataolewa na yule. Mungu anahesabu, si hivi mnafikiria. Huwezi weka Mungu kwa mfuko. Vile alivyo wako ndivyo alivyo wangu. Hebu geukia mtu hapa mwambie kama unafikiri unapendwa. Hebu muongeleshe mwambie kama unafikiria unapendwa, hata mimi napendwa sana. Iko hivyo. Hey, kanisa yetu ndio Mungu anakujaga. My friend, unaweza kuta kabla akuja amepiga raundi nyingi sana. Unaweza mkuta amepiga raundi mingi alafu akapitia hapo kwetu. Because Mungu ako na bigger picture. Kuna mambo ambayo inabidi mtu apitie. Na kwa hilo jambo ambalo Mungu amepanga mtu apitie, usisimame mbele. Waliona Musa, mfalme Sihoni na mwingine aliitwa Ogu, waliona Musa na jeshi helpless. Hakujua hii jeshi iko na Mungu. Kuna watu mnafanyiaga madharau, hata kuna house help unaajiri, unaanza kumtesa unaisha. Not knowing kumbe alitolewa ushago na Mungu, ameletwa huku na Mungu na ako na Mungu kwa maisha yake. Pia wengine mnapigana na wachungaji, ukiita kila mchungaji mkora. In the process ukamiss, ndio kuna wakora. In the process ukamiss wakora, ukakutana na wa Mungu, ukaingia vita. Huyu ni mkora, sijui nini na nini, ukakutana na Mungu wake. Ukafyekwa. Sasa uko hapa ukisema tukemee shetani, unarusha miguu, skati inashikiwa na huku. Lakini Sunday ingine utarusha tu. Siku ingine kumbe hakuna shetani tunapigana nayo kwako. Ni mkono wa Mungu na kugonga mangoto tu. Sema wewe unapiganaga na wachungaji, kila pasta uliona ni mkora, kila pasta uliona ni mkora, hata huyo mwenye ulisema ni mkora yule ni wangu. Sihoni anapigana, anasema hamwezi pitia hapa, anaunganisha jeshi, hajui anaunganisha jeshi, nyuma ya Musa kuna Mungu, Mungu akampiga. Kuna mambo mingi tunapoteza kwa vita ambayo haina Mungu ndani yake, vita ya kuzuia wengine. Tunaingia katika neno la Mungu. Nimekuja ndio tuweze kuhimizana. Nasimama kwa ofisi yangu kama mchungaji na niweze kukuhimiza na kuweza kukufungua macho kwa mambo mawili matatu ambayo Roho wa Mungu angetaka uyaelewe. Geukia mwenzako mwambie wacha wengine wapite. Mwambie ruhusu wengine wapite. Mwambie vile Mungu anakupenda bado anapenda wengine. Mwambie vile unahisi njaa hata wengine uhisi njaa. Vile unapenda kushiba wengine wanapenda kushiba. Mwambie ruhusu wengine wakule. Ruhusu wengine wapate ushuhuda. Ruhusu wengine pia wainuliwe. Mwambie Mungu si wako pekee. Vile alivyo Mungu wako ndivyo alivyo Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha James chapter 4 verse 1, tuweze kuweka msingi.
Tuanze James. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Si ni humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Endelea. Munatamani wala hamna kitu, munaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata. Munafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Verse 3. Na hata wakati munaomba wala hampati, kwa sababu munaomba visivyo ama vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Lamentation chapter 3 verse 34. To crush under one's feet all the prisoners of the earth, to turn aside the justice due a man before the face of the Most High, or to subvert a man in his cause. This is a verse I will want us to dwell on. To subvert a man in his cause, kumnyima mtu haki yake, ama kuzuia mtu kupata kile anafaa kupata. The Lord does not approve. Hayo Bwana hayaridhii kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ningetaka uelewe kwamba Mungu sio wako peke yako. Mungu si wa hii kanisa pekee. Mungu ako na makanisa mengi, mahali ambapo watu wameketi saa hizi wakinenewa na watumishi ambao kama vile Mungu ameniita nao pia wameitwa. So nikiwa mchungaji ni lazima nielewe kwamba I don't have exclusive rights za Mungu. Mungu anapenda wachungaji wengine vile ananipenda. Lazima nielewe kama vile ninatamani kujengea Mungu kanisa, kuna wachungaji pia wanatamani kujengea Mungu kanisa. Kama vile ambavyo ninatamani kukaa vizuri, vivyo hivyo kuna wengine pia wanatamani kukaa vizuri. Praise the living God. Na haiwezekani kwamba Mungu hutembea hapa pekee. Pia Mungu ametembea Catholic mahali saa hizi wako na mass, na ametembea Methodist mahali saa hii wako na ibada yao. Ametembea mahali popote watu wake wamekusanyika wawili ama watatu wakimuita kwa roho na kweli. So lazima nielewe kwamba Mungu ni mzazi wa watoto wengi. Geukia mwenzako mwambie Mungu ni mzazi wa watoto wengi. Sasa kumekuwa na shida kwa watu wengi kwa sababu ya kufikiria kwamba Mungu ni wako pekee na ni wewe peke yako Mungu anatakia mema. Ukweli ni kwamba God is your God and simultaneously he is my God. Vile alivyo Mungu wako ndivyo alivyo Mungu wangu. Na vile anavyotaka mema kwako ndivyo anavyotaka mema kwangu. Sijui kama unanielewa. Ukiwa kama wale wametoka familia ya watoto wengi kama mimi, tuko 7 kwetu nyumbani. Baba alikuwa na watoto 7 na wote walikuwa wanahitaji kusoma. Wote walikuwa wanahitaji chakula. Sasa vile ambavyo firstborn alikuwa anatamani kusoma, ndivyo tu secondborn alikuwa anatamani kusoma. Mpaka lastborn mimi ndivyo tu nilikuwa natamani kusoma. Sisi katika ule utoto, kila mmoja atatamani vile atapata mambo kwa baba yake na yule mwingine asipate. Are you together? Utoto ukitaka kujua kama kwa maisha umeshinda utoto, utoto kwa mambo ya kiroho hata na kwa mambo ya maisha inakuwa tu underlined na selfishness. Mtoto ni yule mtu ambaye utakuja umwambie, umletee lollipop mbili, umwambie toto shika, alafu umwambie nipe moja, akatae. Aseme ni zangu. Hiyo ndio utoto. Tunaelewa? Praise the living God. Kuna watu wengi sana ambao mambo umekuwa ukiomba Mungu akupatie, angekuwa alikupatia kitambo sana. Lakini mengi yamezuilika katika utoto wa kiroho, katika kuzuiana milangoni, katika kuogopa kupitwa, kuogopa kushindwa, kuogopa mwingine atapata zaidi yako. Ndio maana James akawauliza, Akawaambia, mnatamani lakini hampatagi. Si kwa sababu haviko, lakini kwa sababu mnapigana katikati yenu. Praise the living God. Hallelujah. Praise God. Kwa sababu katikati yenu kuna mashindano. Katikati yenu badala ya kusaidiana kuvuka, kuna kuvurutana ni nani atatoka mbele. Praise the living God. Badala ya iwe tunashikana mkono kama watu wa Mungu, inakuwa badala ya hivyo, ama katika familia, badala ya ndugu ashike mwenzake wahakikishe wametoka katika shida, wanaambiana kama sitoki hata we utoki. Nani ameona hivyo? Imefika mahali hata bwana na bibi kwa nyumba wanashindana. Praise God. Hallelujah. Ambia mwenzako, mimi nataka leo nitoke kwa mashindano. Ni concentrate na mbio yangu. Nani anataka kumature? You want to mature, you want to run your race. You want to fight your battle. You want to fight your battle. You want to run your race. Umechoka na mambo za watu. Hallelujah. Umechoka kupatikana kwa milango ya wengine. Kila tu akitaka kuingia wanakukuta pale. Kila tu akitaka kwenda wanakukuta pale. Sasa sio hao wamefanya usiolewe, na sio hao wamefanya hauna kazi. No, we pambana na Mungu wako, upigane vita vyako mpaka uvuke. Are you together? Praise the living God. Hakuna mtu anaweza maliza Mungu. No one can access the love of God aikunywe iishe, haikuwagi kikombe moja. If you access the love of God, there is enough for the other one. Inatosha ya mwenzako. Praise God. Sasa neno la Mungu linasema kama kuna kitu Mungu anachukia ni mwingine kuzuia mtu kupata haki. Ikaja kuwa kile Mungu alikuwa anataka kifanyike kwa mtu kilikosa kufanyika kwa sababu yako, ujue hata wewe chako hautapata. Na sijaongea kwa kutunga ujumbe, nimetumwa niwaambie wengine si Mungu, I mean, si shetani amewazuia, wengine mumezuiana mlangoni. Si shetani. He is not that powerful as some of you might want to think. Wengi wamezuiana wenyewe. Shetani ashindwe. Neno limeuliza, vita kati yenu hutoka wapi? Mafarakano kati yenu hutoka wapi? Munatamani lakini hamufikii. Si kwa sababu haviko, lakini munavutana nyuma. Hauwezi acha mwenzako apate simply because akijaandikwa jina lako. Praise the living God. Hallelujah. Imefika siku hizi hata kupata pastor ati akubali pastor mwingine, sisemi hapa, akubali tu pastor mwingine ati ainuke. Atahakikisha amegonga. Akiona kama ninalea hawa, nione Pastor James amepata kibali kwa watu, unapiga. Atanipita, atanishinda, atapendwa. Haiwezi, hakuna mtu anaweza pendwa amalize upendo. Hebu ambia mwenzako, siwezi maliza wanaume. Kama uko hapo dada, mwambie siwezi maliza wanaume. Mwambie hivyo, mwambie siwezi maliza wanaume na siwezi olewa na wako. Praise God. Siwezi olewa na wako. Sasa harusi yangu ukichelewesha ama ukizuia niolewe, wewe ndio umeolewa. Sasa hapo ndio wewe umeolewa. Lazima ujue na muelewa sana as you pray. Watu wa kiroho tuko na kasoro. The moment umeanza kuongeleshwa na Mungu ama kuonaona tu ndoto hata hatuna kesho, unaanza kufikiria alilala kwako, so hakuwa anywhere else. Ai ai. Kuna watu hufikiria Mungu ako hapa kwa. Sasa ni anakuaga wako. So hakuna pastor mwingine kwa hii dunia, ni wewe. Kuna siku Mungu amenipatia ufunuo usiku mmoja, akanipatia ufunuo mpaka scriptures mpaka nini, enda ufundisha watu wangu hii. Nikakuja nikafundisha. Siku nyingine the following, that was on a Sunday. Monday nikiwa nimerelax tu napitia kwa mitandao kidogo, nikakuta the same Sunday pastor mmoja Tanzania amehubiri the same message, the same scriptures, same revelation, same scriptures, alimalizia vile nilimalizia. Nikanyenyekea ile hujaiona. Na nikaelewa Mungu hawezi invest kwako peke yako, na ukikataa, sijui kama unanielewa. Mungu hawezi invest kwako peke yako na ukiringa.
Ukiringa watu wengine wote si wameisha. So ujue Mungu akiachilia idea si kwako pekee, anaachilia kwa watu wengi. Ndio unajua ni kama kupanda. Wewe unaweza enda hivi kwa shamba uweke mahindi moja hivi hivi na ukangojee, na ikikuliwa na mungusi juu zinakulaga. Sasa Mungu niwaambie leo, sio nyinyi pekee ameita, hata kuna father na rosari yake na atakomboa watu sana. Mkiringa na kiroho yenu, kuna yule ambaye atafanya nini? Praise God. Hata vile mnasemaga ati fulani imewekwa lazima aoe fulani. Mungu anajua na huyo akajajua aringe. Sasa Mungu anaandaa wasichana kama watano. Anajua ukienda hivi utakuta huyu, ukienda hivi utakuta huyu, huyu akiringa utaoa yule, huyu akikufa utaoa huyu, wewe ukikufa ataolewa na yule. Mungu anahesabu, si hivi mnafikiria. Huwezi weka Mungu kwa mfuko. Vile alivyo wako ndivyo alivyo wangu. Hebu geukia mtu hapa mwambie kama unafikiri unapendwa. Hebu muongeleshe mwambie kama unafikiria unapendwa, hata mimi napendwa sana. Iko hivyo. Hey, kanisa yetu ndio Mungu anakujaga. My friend, unaweza kuta kabla akuja amepiga raundi nyingi sana. Unaweza mkuta amepiga raundi mingi alafu akapitia hapo kwetu. Because Mungu ako na bigger picture. Na ukitaka kuwa mtoto wa kiroho, anzaga kujiona ni wewe pekee. Kila kitu ni wewe. Kila kitu yote mzuri ni yako. Mabwana wote wazuri ni wako. Sasa unashika huyu, unaona ule amepita na mwingine mzuri, unaachilia huyu, unakimbia kwa huyu. Unasema, hapana, hii huyu wake ni taller than mine. Huyu sijui ni darker than mine. Sijui na sijui mlitoa wapi mambo ya wazungu. Nani alikwambia urefu ndio hiyo? Utaolewa na mrefu lakini mkula shida na yeye. Jua haukuwa. Okay, ilikuwa introduction. Sema sitaki kunyima mtu haki yake. Sema mtu haki yake. Maana Mungu hakubali hivyo. Praise God. Mungu hakubali. Kuna yule anasikia, ai, na utaniacha aje kwa kiti na tumekuaga na wewe. Yogia mwenzako amwambia hapa ninakuacha kama siku yangu imefika. Lakini yako ikifika mbele, wewe pata ushuhuda yako. Tumeelewana? Unajua hii mambo iko ndani mpaka niligundua. Unaona hata kwa Wakikuyu tuko na kasoro sana. Unakuta ati msichana wa pili haezi tolewa mahali sijui before msichana wa kwanza sijui ni we, kwani mahindi yote inakomaa same time? Praise God. Nimeona tukifanya udhoni hapa, mtu anakuja anasema hapana, huyu haezi olewa mbele ya msichana wangu. Sasa hii mambo ya mbele, kila mtu ako na wakati wake. Mimi sijakuja kuteta, nimekuja kufungua watu macho. Tujue si shetani ako na nguvu sana, ni sisi tuko na hatujakomaa vizuri. Numbers 32. Numbers 32. Tuanze mstari wa kwanza. Numbers 32, tuanze verse 1. Basi wana wa Rubeni na hao wana wa Gadi walikuwa na wanyama na mifugo wengi sana. Nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi, ya kuwa mahali hapo palikuwa ni mahali pa kuwafaa wanyama, hao wana wa Gadi na wana wa Rubeni wakamwendea Musa na Eleazari kuhani na wakuu wa mkutano, wakanena nao wakisema, Atarothi na Diboni na Yazeri na Nimra na Heshboni na Eleale na Sebamu na Nebo na Beoni, nchi hiyo ambayo Bwana aliipiga mbele ya mkutano wa Israeli, ni nchi ifaayo kwa mfugo wa wanyama, nasi watumishi wako tuko na wanyama. Wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako, sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani. Aha. Musa akawaambia wana wa Gadi na wana wa Rubeni, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mukaketi hapa? Sema selfishness. Ruben na Gad Walipokuwa wanatembea, si Israeli yote sasa imekuja, wamefika mahali ndio hii Jordan mbele. Wakajua mbele kuna vita. Wakaona hii nchi yenye tuko hii side haina vita. Wakasema, na sasa hiyo Reuben ndiye firstborn, badala atie wengine nguvu anasema fanya hivi Musa, hii nchi ni mzuri ya wanyama, sisi tuko na wanyama, tupatie hapa, nyinyi msikubali tuvuke. Musa akawauliza wengine waende wakapigane, nyinyi mubaki hapa. Sijui kama unaelewa hilo swali. Yaani wengine ndio, kwani Mungu anawapenda nyinyi kuliko wengine? Musa akauliza, yani mnataka kumaanisha wewe muwe na maisha rahisi, wale wengine wakuwe na swali ndilo hilo. Musa akawaambia wana wa Gadi na wana wa Rubeni, je, yani ndugu zenu waende vitani na nyinyi mketi hapa? Endelea. Mbona mnawavunja mioyo yao wana wa Israeli wasivuke na kuingia nchi hiyo ambayo Bwana amewapa? Ndivyo walivyofanya baba zenu hapo nilipowatuma kutoka Kadesh Barnea ili waende kuiangalia hiyo nchi. Kwa kuwa walipokwea na kuingia bonde la Eshkoli na kuiona nchi, wakawavunja mioyo wana wa Israeli ili wasikwee kuingia nchi Bwana aliyowapa. Na siku ile hasira za Bwana ziliwaka, naye akaapa akisema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote. Ila Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemuandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Na tazama, nyinyi mumeinuka sasa mahali pa baba zenu, maongeo ya watu wenye dhambi, ili kuongeza tena hizo hasira kali za Bwana juu ya Israeli. Yani anawaambia hivi, yani nyinyi kabila ya Ruben na kabila ya Gad, mababa zenu waliinuka wakavunja watu moyo, wakiambia watu nchi ndio iko pale, lakini hatuwezi pigana, kwa hivyo tusiingie, wacha hiyo nchi ikae. Mungu akakasirika akamaliza wale walikuwa above 20 years. Anasema na nyinyi tena mnarudia the same mistake. Mumefika mahali pa kuingia kwa nchi ya ahadi, alafu mumeanza kuvunja wengine moyo. Nyinyi hamtaki vita, nyinyi hamtaki kugharamika. Sikia, nyinyi hamtaki gharama, mnataka mubaki pande hii, Israeli wapungue, washindwe kupigania mashamba yao, juu nyinyi mnataka kujitakia makuu. Ambia mwenzako usijitakie makuu. Heri kulipa gharama. Heri kulipa gharama. Anawaambia yani hamtaki kulipa gharama. Baba zenu waliogopa kupigana. Nyinyi watoto wao mumekuja na ujanja. Mnataka ile maisha rahisi, ile maisha ya Lutu, Lot, nephew wa Ibrahim. Neno linasema anakuja anamwambia, ng'ombe wangu wamekuwa wengi, naona wanasumbuana na watu wako hapa. Ibrahimu anamuuliza unataka aje? Anamwambia we amua. Ibrahimu anamwambia fanya hivi. Juu naona ni wengi na tumeanza kusumbuana, chagua. Ukitaka chini nitaenda juu, na ukitaka juu nitaenda chini. Utoto ambao ulikuwa ndani ya akili ya Lutu, hata ana ile kaheshima kwa moyo kwamba nilitoka bila chochote kwetu, hii mali ni ya anko amenisaidia. Anaangalia anaona kule ndio kuna nyasi, huku juu hakuna nyasi. Anaambia Ibrahim, wewe chukua mlima kwa mawe huko, mimi nataka kule kumetengenezwa. Ibrahimu akamwambia sawa, enda. Wakati alienda, alienda wapi? Wapi? Never choose the easier route. Haikuwagi mzuri. Hiyo easier route haikuwagi mzuri. Lipeni gharama za maisha. Lipa gharama. Ng'ang'ania mambo, pigania mambo, focus on your battle, fight your battle. Ng'ang'ania mambo yako, usitakage mambo rahisi. Ibrahimu alipobaki mlimani, Lutu akitembea before afike huko, Mungu aliambia Ibrahimu, hebu panda mahali. Akapanda, akamwambia hebu look all round. Akaangalia akaona Sodom, Gomora, Zoar. Akaangalia akaona milimani. Mungu akamwambia huko kwote umeona nimekupatia. Imagine anampatia hata mahali Lutu ameenda. Hata huko Lutu ameenda, before afike Ibrahimu alishapewa. Naambia hata huko huyu utoto inamwambia ndio kuzuri amechukua hiyo, nimekupea itakuwa yako na uzao wako. Lutu alitoka huko na nini? Lutu alitoka na nini? Leo tunaongea, alitoka na nini? Nini? Bibi chumvi na Mrs. Salt and na watoto wake wenye, wasichana wake wenye walikuja huyo ni alikuwa Noah. Alitoka na wasichana wawili, si ndio? Mwenye alikuja kuwa Moabu na huyu mwingine wenye walikuja kulala na yeye. Aha. Anaitwa nani? Lutu. Choosing the easier route. Hautaki kulipa gharama, hautaki siku zote wewe unataka the easier route. Ni heri watu wateseke, bora ukae vizuri. Hata ukiwa pastor uwe na hiyo mentality, hauwezi enda mbali. Mimi hata hawa tunakosanaga hapa wakijaribu kunitumikia, naambia mimi si Mungu, usinitumikie, sipendi kufanyiwa mambo. Mimi sipendi, in my life sipendi. Ni kitu nilijifunza, gharamikiaga mambo yako. Ambia mwenzako jifunze gharama. Usitake mambo rahisi. Ati ukaage hapo mpaka unapuliziwa, unabebewa Bible, unawekewa hapa. Unatapanguzwa kiatu, ni kama mgongo yako ni araba. Hai. Hebu uliza mwenzako, hai. Bibi ya pastor ako na birthday. Kwa hivyo sasa nyinyi wote wazee wa watu, wa mama wa nani, nini na nini, mkose usingizi, mkuje munirushie bibi juu. Kwani ni wa dhahabu? Niko mahali hivi, tuma pesa ya kuweka gari mafuta. Niko mahali hivi, ati piga hii rangi yangu, gari yangu rangi. Sijui hiyo mentality inakuwa mbaya. Nafunza mambo mengi, lakini kuna mahali inakuja. Usitake siku zote kufaidika at the expense of other people. Hii achia wanasiasa. Mtu wa Mungu ulipa gharama yake full. Pay the full price for everything. Pay the full price for everything. Usitake kukalia mabega ya watu, utumie miguu yao. Praise God. Usisukume watu watembee mahali utembei. Usifanyishe watu mambo ufanyi. Hata neno linasema, Yesu akasema katika Mathayo, akamwambia nyinyi Wafarisayo mnabebesha watu mizigo hamwezi beba. Mnasimama milangoni, amuingii na hamutaki waingie. Praise God. Natazama nyinyi mumeinuka badala ya baba zenu maongeo ya watu wenye dhambi, ili kuongeza tena hizo hasira kali za Bwana juu ya Israeli. Tuendelee. Kwa kuwa mkigeuka msimuandame, yeye atawaacha tena nyikani, nanyi mtaangamizwa watu hawa wote. Basi wakamwendea karibu na kusema, sisi tutafanya mazizi hapa kwa ajili ya wanyama wetu wa mifugo na kujenga miji kwa ajili ya watoto wetu. Lakini sisi wenyewe tutakuwa na mark hii verse ndiyo ilinileta kwa this scripture. Lakini sisi wenyewe tutakuwa tayari na silaha zetu kutangulia mbele ya wana wa Israeli hata tutakapowafikisha mahali pao, na watoto wetu watakaa katika hiyo miji yenye maboma kwa sababu ya wenyeji wa nchi. Tell your neighbor there is a chance to redeem yourself. Walipojua wamekosea, walimwendea Musa wakamwambia, sisi tunakwambia tumejuta kile tumesema, tumekubali tutaenda vitani, tumeamua tuache, utupatie tu hii mashamba ikuwe yetu, tujengee watoto na wake zetu tuwaache hapa na ng'ombe. Sisi tuchukue mapanga tuhakikishe mpaka kabila la mwisho la Israeli wamepata mashamba yao. That is the attitude God wants us to have. Si ukuje kanisani kushindana na wengine ni nani ataolewa kwanza. Ni ukuje kuhakikisha wameolewa. Ukitaka kuguza moyo wa Mungu, take your every effort, make every effort To make sure other people wanafika mahali Mungu anataka wafike. Ikiwa hivyo ndivyo utaishi, utaishi na Mungu karibu sana. Ikiwa moyo wako siku zote ni kuhakikisha ndugu zako wamevuka, utavuka. Ikiwa moyo wako siku zote ni vile utagharamika ndio wengine wakae vizuri, hata wewe utakaa vizuri. Hii si ile mnatakaga. So amen ni tatu, ya bibi yangu, yangu na ya nani? Ya mzee Matthew pale. Sijui yako iko wapi. Wapendwa, kukomaa inakuaga ni ufike kiwango unaweza ondokea wengine. Ukijua vile ambavyo unatamani kukaa, ndivyo nao pia wanatamani kukaa. Hakuna mtu hapa hauwezi niambia unapenda ndoa kuliko wasichana wenzako. Huwezi niambia unatamani magari kuliko watu wengine. Hata nao pia vile unaweza sikia vizuri ndivyo wanaweza sikia vizuri. We are raising a church and this will happen. We are raising a church of people who share true love. People who share true love. Irregardless ni nani atavuka kwanza, bora kulivukwa. Haujanielewa? Natangaza kwa hii madhabahu, hakuna roho pinzani itaweza. Ile roho itaoperate kwa hii kanisa ni ya kuvukisha kila mmoja. Mwenye atavuka kwanza ni mapenzi ya Jehova. Mwenye atavuka ni mapenzi ya Mungu. Hatutakuwa kanisa ya kuzuiana. Juu huko ndio tumetoroka. Kwani ni nini wewe? Hebu uliza mwenzako, ni nini wewe unatuletea kile umetokota huko? Muuliza, ulipingwa huko na wewe unakuja kupinga watu. Sasa kila mmoja akiomba anaambiwa kazi imefika lakini ondoa nani mbele yako. Kazi imefika lakini kwanza ondoa nani mbele yako. Ndoa yako ilifika kitambo lakini ondoa Pastor Arafat mbele. Kwa nini Arafat alikaa hivi akasema, ai, yani niombee mshirika apate gari mimi nitembeage. Ingojee mpaka siku nitapata. Nasema hivyo juu yeye hawezi. Praise the living God. Geukia mwenzako mwambie tu kukomaa ni kuondokea watu. Praise God. Eleweni hivi, ni Mungu huinua. Nakuja kwa that verse kwa kitabu cha Psalms, ni Mungu huinua. Ikifika wakati wako wa kuinuka, Mungu atakuinua. Toka kwa anga za watu uone. Toka kwa anga za watu uone. Ukitoka tu kwa njia za watu, utagundua Mungu anakuaga anakungojea. Praise God. Ikiwa umejishikanisha kwa viapo, hey, fulani haezi fika mbele yangu, dada yangu nyumbani haezi olewa mbele yangu, hizo viapo utageuka mchawi, na siku ya kukulima hatutakuwa na huruma. Unajua ikiwa umetoka mahali kuna wivu, roho ya wivu ndio inakuaga hivyo. Wivu inafanyaga mkufe njaa mkiwa ndani ya sufuria ya chakula, si nje, si kando ya sufuria, ndani. Juu huyu akienda kuweka kwa mdomo unagonga, ukichukua akienda kuweka anagonga, mnakufia hapo. Wivu ni mbaya. Hata kwa familia watu wangeshikana wangekuwa walitoka kwa aibu kitambo. Kwa family watu wangeshikana wangekuwa walitoka kwa shida kitambo. Ni vile kila mmoja anakuwaga nani atajenga kwanza, nani ataleta mahari kwanza, nani, lakini mkajashikana, tuzibe aibu pande hii, tukimbie, tuzibe pande hii, tuzibe pande hii, tuzibe pande hii. Ukiona opportunity mzuri itia huyu, ukiona opportunity mzuri itia huyu. Si kuishi kama mnyama. Kama nimetaja mnyama nikakumbuka wanyama ninapenda sana. Siwezi fuga juu hawezi fugika, lakini ni wanyama wa kujifunza nao. Kuna wanyama wanaitwa wild dog. Sio mbweha. Nani anajua wild dog? Ule mbwa ako na masikio round. Unamjua? Alafu anakaa chui kwa, sorry, anakaa fisi kwa ngozi madoadoa, lakini ana masikio. Mmemwona, eh? Those dogs, they are so sharp, they are the best hunters on earth. Sio simba au mbwa. They are so organized, they care for each other so much because they know they rely on each other's strength. Sasa zinalindana sana juu zinajua zikipungua zimekufa. Sasa watoto hunyonyeshwa na umbwa wote. Na wanahakikisha wamezaa same time.
Sasa mahali mtoto atafikia nyonyo ananyonya. Ai, mnacheka. Sasa wale mama wa hawa umbwa wadogo wanakaa pamoja, wanachungana fisi wasikuje. Sasa watoto wote wanalelewa pamoja as a community. Hakuna cousin, hakuna brother. Tuote hivi ni kitu kimoja, making sure their numbers grow. Na wanaua ndovu, wanaua, wanaangusha jirafu na urefu na hiyo ukubwa yake. Why? And they attack as a team. If believers could become a team, wanaweza toa Peter jela na maombi yao. If believers would become a team, if believers would become a team, and Jesus Winner, we are becoming a team. We are becoming a team. Tukiingia mlima next time, Bwana, tumekuja kwa sababu ya wasichana wetu, tunasikia ni wetu, ni wazizi letu ambao hawajaolewa, tunawavukisha. Vijana ambao hawajaoa tunawavukisha as a team. Maombi yangu, maombi yako, maombi ya mwingine. Hata kama uliolewa unasikia ni kama ni dada yako damu moja ambaye hajaolewa. Nani anataka hiyo kanisa? Naye iangukagi kutoka juu. Ni tukubali roho zibadilike. So wana wa Gadi na wana wa Ruben wakajirudia vile nataka tujirudie leo. Wakasema sisi tutaacha wake zetu na watoto na mifugo, tuvuke twende. Actually ni sisi tutaongoza vita, tuhakikishe Simeon amepata shamba yake. And that is what they did. Joshua alifika nao mbele, akaenda akawaambia, na nyinyi wana wa Ruben tokeni vile mlisema mbele ya Musa, muache familia zenu muvuke, ni nyinyi munavuka. Wakavuka mto, wakaenda vita ya kwanza, Gad na Ruben wako mstari wa mbele. Walipopigana hiyo area yote yenye walipata, kama ni hii Rongai, wakasema sasa Simeon, weka bibi zako na watoto wenu na ng'ombe zenu hapa, na wewe utufuate, twende tupiganie Levi. Wakapigania Levi, anamwambia na wewe Levi, wacha vitu zako hapa, wanaume wote wa vita twende. So walipigana kabila zote 12 mpaka wakahakikisha the 12 tribes zote zimepata. That is the kind of families we need, and that is the kind of a church we need. Praise God. Ikiwa hujaipiga magoti ukatoa machozi kwa sababu ya mtu mwingine, utakaa hapo sana ukiitisha kazi. Ikiwa kazi tu unafikiriaga Mungu, God does not think about anything else. It's about my joblessness. You are lost. Haujanielewa? If you think God is having sleepless nights because you don't have a job, you are lost. God thinks very corporately. Ananyamaza hivi anasema na kwa hiyo kanisa ni watu wangapi hawana kazi? 40. Anasema malaika endeni muwapatie. Sasa wewe unafikiria malaika alikuja hapa juu yako tu, juu yako tu. Tuongee tu kweli, juu yako tu. Sikatai unaombaga tukiwa tumelala, lakini akakuja juu yako tu. Hebu uliza mwenzako, amwambie sikatai unatoaga. Lakini nadhani leo Mungu ako hapa tu juu yako tu. Hai. Pastor Kafiro, hati juu yako tu. Mbingu imeacha shughuli juu yako peke yako. Vile Mungu ananipenda ndivyo anakupenda, na vile anakupenda ndivyo ananipenda. Sasa the moment what happens kwa mambo ya kiroho, the moment umeonyesha Mungu kwamba mwenzako hafai, hata wewe huwa unafungiwa hapo hapo. Ukionyesha Mungu tu kwamba njaa yako ndio kubwa kuliko njaa ya wengine, mtakaa njaa nyote. Praise God. Acha tuendelee kusoma. Aha, tuendelee. Sisi hatutarudia nyumba zetu hata wana wa Israeli watakapokuwa wamekwisha kurithi kila mtu urithi wake. This should be your desire. Even as you desire to grow in the spirit. Tamani kwamba hautakuwa ni wewe peke yako umepata. Tumeelewana? Sema Bwana nisaidie nisipate peke yangu. Kuomba kwangu kulete mazao kwa watu wetu wote. Amen. Unajua inafika mahali unakuja kanisani. Me, I taught myself these things. Na nilikuwa naona ni kama mambo ninafanya kama ni wazimu, lakini I later came to thank God.
Mimi nilikuwa naingia kanisani, naenda najua niko na kashida fulani, naambia Mungu hako wacha kakae kando. Nachukua ule mtu mwenye labda wakati huduma inaendelea amehudumiwa jambo nzito na alilia Mungu. Mungu aki huyo mtu ameambiwa kwao wanaisha. Mungu ninamleta mbele zako. Siku moja ndio Roho Mungu akaniambia, nimeona moyo wako, nitakupatia neema utumikie watu wangu. Sasa huwezi kuwa siku zote kila kitu me, I, myself, me, I, myself. Kila kitu ni hamtaki kusema kila kitu ni. Unajua inafika mahali hata kuna mpaka kuna wamama, sijui hii dunia inaelekea wapi. Ni heri akule mtoto ala akose. Ai. Kuna wamama hapa ni heri yeye akule, wewe mtoto wewe enda vile utaenda, si umeshafika miaka. Turudieni ule upendo wa kwanza, ule upendo wa Mungu. Tamani mwingine akae vizuri, na si kanisani pekee, na si wale wameokoka peke yao. There is a time nikawaambia, unaenda aje kufungulia mtu anauza kitu hapa, wewe unakuja unamfungulia the same thing hapa kando juu umeokoka. Alafu unakuja hapa unaniambia, pastor, sasa nataka tuitishe moto, niko na adui kwa biashara. Nani adui? Nani alivamia? Nani mchokozi? Si ni wewe umeingilia. Ulikuwa unaenda hapo kwa saloni yake ashuke nani? Na hiyo area yote iko na wasichana 14 na wote wanalipa 400 400 na rent yake nani? Sasa umeenda mugawane, alafu ushindage hapa kwa prayer line, ombea biashara yangu kibali. Hakuna. Hauna territory ya Gad haikuwa territory ya Ruben, ya Ruben haikuwa ya Simeon. Naomba Mungu akupatie urithi wako mahali pako, si mahali pa kwenda kusumbua watu. Hata kama ni Muislamu anapendwa na Mungu. Niwaambie leo, aya mwingine anasema hai hata hao hata Muislamu anapendwa na Mungu. Si wanakujaga hapa na wanapona. Wengine wanakuwa wachungaji kama Pastor Arafat. Mungu hana hizo, Mungu hajagawa hivyo mnafikiria. Unajua umegawa dunia imekuwa ndogo, imebaki tu watu soba pekee ni wale wanakujaga Jesus Winner Rongai. You told you. Hapa wakora ni wengi sana. Ayai. Chairman, unadhani unajua unaweza fikiria ati Yesu akirudi leo ataenda squad mbili. Anakuja anapeleka juni wengi, akujie wengine. Gotire? Hakuna. Tusidanganyane. Kaviro, tusidanganyane. Si wote wa Mungu hapa. Kuna wale Mungu anataka wajaze kanisa ionekane iko na watu wengi, utukufu uongezeke. We ni wa Mungu aje ukiwa na mabwana wa wenyewe umekaa hapo aje? Not unless umeletwa ubadilike. Saa ingine unajua we judge a lot. Hati yule juu alivaa trouser ni wa shetani. Wewe na nguo mrefu hivi mdomo yako ni mbaya kuliko trouser amevaa. Iko hivyo. Kuna watu mtakuta mbinguni mpaka utoke kuconfirm kama umeingia kule sio huko. Unatoka unaangalia unakuta bado imeandikwa heaven. Sema alipitia wapi huyu? Kumbe aliweka roho vizuri kuliko wewe na kiremba yako na kitambaa yako na nguo inaenda ikikunyonga miguu. Kavile unacheka iko hivyo. Tunaweza watu hapa na suti. Tunaweza watu hapa na suti. Uende ukuta watu mbinguni ushangae, huyu ni yule fundi alikuwa anatujengea pale, unaambia huyo fundi alikuwa anajenga akijitolea kwa Mungu sana. Praise God. Hebu fungua toka kwa kako ka utoto kakufikiria Mungu ako kwa handbag yako. Haezi kaa hapo. Anapenda watu. Hata kwa hiyo estate yenye unaona unasema ai, hawa Wakamba nao wachawi tupu hawa. My friend, kuna Mkamba ameokoka, kuna Mkikuyu murogi. Ama hawako, kuna pasta wachawi. Hebu ishi na watu wote ukiwa unajua vile tu unapendwa na Mungu ndivyo tu wanapendwa na Mungu.
Wanaweza kosa kukuja kanisa yenu, bado ni wa Mungu. Wanaweza abudu tofauti na wewe, bado ni wa Mungu. Wanaweza kosa kuongea lugha na uwakuta mbinguni, wewe na lugha zako. Unafika tu hapo, unakuta malaika hata hakuongeleshi. Anajua mdomo yako ni chafu, mkianza kuongea mtatukanania kwa mlango wa mbinguni, anakwambia shh, shh, shh. Hata hataki hata muongee hapo, anajua wewe na lugha zako. Rimashanda 50, lakini ikifika kwa unakuta mtu kumbe uokovu wake wa nje si uokovu wa ndani. Kanisa ambayo Mungu anangoja ikamilike ni kanisa ya watu wa upendo. Love. Amjai angalia uone wakati mtu anajipanga kwenda kuruka, inaitwa triple jump. Akiendelea tu kuna mwingine naye anazungusha ile inaitwa hammer. Uwanja ni moja, nafasi inatosha wote. Alafu kuna mwingine pale anapanga 100 meters. Anapanga akimbi, everything running concurrently, simultaneously. God loving me, God loving you at the same time. Tusisumbuane. Kila mtu huwezi maliza upendo wa Mungu. Huwezi maliza upendo wa Mungu. Si kuna boma nyingi hapa hata muongeleshani juu mwingine anasema sister yangu anapendwa na father sana. Mwingine anasema madhe anapenda brother yetu zaidi yetu. Si kuna boma nyingi mko hivyo? Sasa Mungu anapenda watu wote. All of us. Sasa Ruben alidhania juu ni firstborn atahonga, atakuja wakiwa na God, ati watakuja wahonge Musa. Wamwambie sisi hatutaki kuvuka kwenda na nyinyi hiyo Jordan kuna vita. Sema anahonga Musa, anamwambia fanya hivi, sisi tusivuke, sisi juu tushaona hii area inatosha ng'ombe, nyinyi endeni. Musa anamwambia yani nyinyi mumerudi ile makosa ya baba zenu, hawajali wengine, they don't care about others. Unajua uchawi yenye tumetoka kwayo manyumbani imetudanganya. Roho ya uchawi huongea hivi, hauwezi kuwa nacho watu wakiwa nacho, ni watu wakose ndio wewe upate. Hiyo roho ya shetani ishindwe kabisa. Unaweza kuwa na ndoa na wengine wakuwe nayo. Unaweza kuwa na gari na wengine wakuwe nayo. Unaweza barikiwa na the same day after umemaliza kushuhudia, upe mwingine ashuhudie hata yeye amebarikiwa. Si ati ni wewe tu, kila kitu ni wewe tu. Acha tumalize na hawa kidogo. Sisi hatutarudia nyumba zetu hata wana wa Israeli watakapokuwa wamekwisha kurithi kwa mtu urithi wake. Tuendelee. Kwa kuwa sisi hatutarithi pamoja nao huko ng'ambo ya pili ya Yordani huko mbele, kwa sababu urithi wetu umetuangukia upande huu wa Yordani kwa mashariki. Basi Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha ili kutangulia mbele ya Bwana muende vitani, tena kama kila mume wa kwenu mwenye kuchukua silaha atavuka Yordani mbele ya Bwana hata atakapokuwa amekwisha watoa adui zake mbele yake, na hiyo nchi kushindwa mbele za Bwana, ndipo baadaye mtarudi nanyi mtakuwa hamuna hatia mbele za Bwana wala kwa Israeli, na nchi hii itakuwa milki yenu mbele za Bwana. Akawaambia, kama mnataka kumiliki na murithi muwe na kitu chenu, itabidi mvukishe wengine. Wazee, itabidi mvukishe vijana waoe. Sijui kama ninaeleweka ama ni mimi ninaongea mambo science. Hebu geukia mwenzako amwambie itabidi tuvukishane. Itabidi tusaidiane. Itabidi tusaidiane. Praise God. Haya, kitabu cha Obadia. Obadia. Na tumesema kuzuia mtu katika njia ambayo Mungu anataka aipitie, Mungu anachukia sana. Kitabu cha Obadia, it's just one chapter, but I just want to mention a verse in the book of Psalms, then we read Obadia together. Nani anasikia akiokoka huko ndani? Nasikia unaokoka pole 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 pole. Unajua kuokoka tumeambiwa work out your salvation. Kwa hivyo ni kazi. Si ati wewe ni mbaya sana, ni kautoto kana kuaga, lakini tukienda tukikomaa. Si hata Paulo anasema when I was a child I thought like a child, I spoke like a, but now sasa juu nimekomaa, sina wivu tena.
Nishakomaa. Sasa siwezi sikia vibaya ati Pastor Kibe vile ako smart leo. Unaona anakaa kama amenunuliwa kwa duka. Pigia Pastor Kibe makofi mazuri. Sasa unaweza kuta kuna mwingine anauliza itachomwa na pasi lini? Ngoma hotwo. Sasa ikichomwa na pasi ndio yako imekuwa mzuri. Let people be. Wacha watu wafurahie maisha. 6 71 6 75 6. Maana okay, for exaltation, wachana na hizi za juu, this one will give you a very good rendering. For exaltation comes neither from the east nor from the west nor from the south, but God is the judge. Ambia mwenzako ni Mungu, Mungu huamua. Mbona ule pekee ni alipewa mamilioni? Ni Mungu alipima roho yake akaona ataweza. Mbona ule alipewa bwana? Unajua kwanza ukikaa na wadada utashangaa, kwani shetani akaagi kuzimu? Unaona tu mtu wanatembea tu hivi na ni mtu ameolewa. Sasa anaona wengine wametembea hivi wameshikana. Siri yako uko smart sana, hebu kuja niringe na wewe. Umeanza kujishonea tule tuzuri. Sasa mtu tu wewe juu uliacha kuitwa sweetie 14 years ago, siku hizi unaitagwa we chai, we gima. Sasa hata hakuna, hautaambiwa cha kufanya na chai, ni we chai. Sasa unajua ni kuleta chai, gima. Sasa unakutana na wengine freshly married. Sasa wakitembea hivi sasa tunakupea 2 years. Tutaona. Tutaona. Waone nini? Kama wewe uligawiwa kuchapwa, si wote waligawiwa kuchapwa. Kana atia? Daudi anasema my lines have fallen in good places. Kwa hivyo yeye ameangukiwa na mwenye ampigi. Wewe unapigwa, tafuna yako kwa kakona. Na yeye mwenye apigwi akuombeage. Ambia Bwana vile sipigwi, yule pia asifanye nini? Hebu maisha ya watu ikue. Praise God. Mimi nasemaga hivi. Ikaja kuwa kuna mtu atapitia kwa mikono yangu, ahubiri kule sitafika, I'll be the best pastor. Ikiwa kuna mtu atapitia kwa mikono yangu afanye mambo sitaweza kufanya, basi mimi ni baba. Lakini ikiwa siku zote ni wewe tu Alpha na Omega, wewe ndiye mwanzo tena utaisha. Kama hotwo. It is God who judges. He brings down one, he exalts another. Sasa shida ni ukutane na Mungu, na hapo ndio nakuleta kwa Obadia. Wewe unadhani ni huyu brother umekutana na yeye, kumbe umekutana na Mungu wakati anamuinua. Haujanielewa? Behind every person's success there is a force. There is a power behind every person's exaltation. Unaweza kutana na shetani zake zikumalize, ama ukutane na Mungu wake akumalize. Ukiona mtu anainuka, we ondokea. Mi nakupa hekima. Ukiona mtu anainuka ujui alilala wapi, we ondokea. Sijaeleweka? Praise God. Kuja hapa. Huyu brother, simama pale Pastor Arafat. Simama hapo. Hapo kwa madhabahu. Hapo. Wewe ulinde nini? Ulinde madhabahu vile wewe unajua, sawa? Shida ni nini? Ni nini hutaki? Si ni mimi nimemwambia akunywe maji yangu, nini inakusumbua? Wewe kunywa maji. Nimeona umekaukia pale. Wewe kunywa maji. Sasa kwani umekunywa yote na wewe? Sawa, kunywa ataniletea, kunywa yote ataniletea ingine.
Sasa Pastor Arafat analala kupigwa na malaika, hajui ni kwa nini. Kumbe hakuwa anajua huyu amepewa ruhusa. Sasa wewe unalala kupigwa, njia zako zinafungwa juu mwenye unazuia haujui Mungu ameongea nini. Sasa ameruhusiwa, lakini huyu ako na masheria zake. Maji ya dadi guzagwi, maji naambia we haujui Mungu amemwambia nini. Hebu geukia mwenzako mwambie hujui Mungu ameniambia nini. Praise God. Asante, asante brother. Haujui makubaliano kati. Kuna mtu nakwambia unakuta ako karibu kufa, mahangaiko yenye amehangaika, Mungu anaamua huyu, wacha sasa nimpatie angalau kazi, sababu huyu akiendelea atajiua. Na wewe unainuka unasema not before me, not before me. Sasa kumbe sio yeye unapinga, ni idea ya Mungu una block. Ni Mungu unapigana na yeye. Unasema hai, hapana, sio mbele yangu, nilifanyika asha mbele yake, atahubiri aje aniache. Utaachwa hapo na utaishi kuachwa. Praise God. Hallelujah. Na kuna mahali sitataja ni wapi, ninajua wadada fulani wameishi kuomba. Unakuta mtu akimaliza kuosha kanisa tu hivi anachukua kaleso 6 hours kwa kakona. Hilililili, hilililili, hakuna harusi ingine mbele ya hii yangu. Hilililili, hii ndio ndaolewa. Sijui ai, ra, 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 ra. Inafika 6 jioni mtu anakunja, alafu alishafura macho, alisha nini, anatokea anabeba kabagi kake na nguo mrefu. Saa hii wanaelekea 40 something, 50 something. Hakuna mtu wa kuwauliza unaolewa, umeolewa ama hujaolewa. Why? Vile hutaki wengine wapite, na wewe huwezi pita. I tell you for sure. Na wakati unapinga, promotion comes from above. Sasa ukisimama kupinga huyu brother, ile siku Mungu atamuita, hautakuwa unapinga yeye. Unakuwa unapigana na mkono wa Mungu ambao unamuinua. Wakati unapigana na watu, unajaribu kuzuia juu kwa akili yako unaona hawafai. Unakuwa unapigana na Mungu mwenyewe, na njia zako hapo ndio zinafungagwa. Haleluya. Kwa katika kusaidiana mimi nimeona mambo mengi sana. Katika kusaidiana na kushirikiana nimeona watu wakivuka mambo kwa urahisi sana. Kwa urahisi sana. Praise God. Hata mambo madogo tu, mambo madogo sana, madogo. Hebu geukia mwenzako hapo mwambie heri wengine wafaulu. Musa aliwaambia mjue hamutakuwa na haki ya kurithi mbele za Mungu mpaka ndugu zenu wote muhakikishe wamepata. Sasa mimi sitaki kuendelea kuomba hii maombi ya familia. The more naomba, masista zangu wanaolewa, mimi sipati wa kuniuliza. Juu wewe lazima uwavukishe ndio uvuke. Obadia ndio huyu. Maono yake Obadia ndivyo na asemavyo Bwana Mungu juu ya Edomu. Edomu ni brother ya ni Esau, kabila la Esau. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Wewe ukaaye katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Hiyo kitu, kama kuna kitu Mungu anachukia ni kiburi kwa roho. Ikaja kuwa unakaaga na watu wote ukiona uko juu yao, utakuwa chini yao siku zote. Never accommodate the spirit that deceives you that you are better than all other people. Kama kuna mzee anasikiaga ni mzee kuliko wengine, ni mzuri kuliko wengine, you are the worst. Kama kuna pastor unasikiaga wewe ndio kachumbari ya hapa, my friend, you are the worst. Hebu geukia mwenzako mwambie shuka, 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 shuka. Sawa, shuka. Usijisikiage. Neno linasema wewe Edomu utadharauliwa kabisa kwa sababu ulisikia ndani ya moyo wako wewe ni wewe, hakuna mwingine. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Danganya hii pesa uko nayo kwa account ndio tu iko kwa hii dunia, hakuna ingine na iwezi patikana mahali. Wait until ukutane na mtu ako na pesa na asemi. Ndio unashangaa, hizi zangu kumbe si kitu. Haleluya.
Kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukaae katika pango la majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Dakika 10 tumalize. Ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kama wevi wangekujilia, kama wanyang'anyi wangekujilia usiku, jinsi ulivyokatiliwa mbali, je, wasingeiba kiasi cha kuwatosha? Aha. Kama wachumao zabibu wangekujilia, je, wasingeacha baadhi ya zabibu ziokotwe? Jinsi watu wa Esau wanavyotafutwa tafutwa, jinsi hazina zake zilizofichwa zinavyoulizwa ulizwa. Watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani. Wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda. Walao mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu wa hayo ndani yake. Vumilia tu tusome. Siku hiyo je, sitawaangamiza watu wenye akili katika Edomu na wenye ufahamu katika kilima cha Esau, asema Bwana. Na mashujaa wako, ee Temani, watafadhaika, hata iwe kila mtu akatiliwe mbali kwa kuuawa katika kilima cha Esau. Kwa sababu, sikiza, haya yote yatawatokea kwa sababu ya udhalimu aliyotendwa ndugu yako Yakobo. Aibu itakufunika nawe utakatiliwa mbali hata milele. Neno linasema hivi, wewe Edomu utaishi kuaibika, kwa sababu wakati ndugu yako Yakobo alikuwa anapitia mambo mazito, wewe ulikuwa unasherekea. Tunaletana polepole. Mnakumbuka ile siku katika kitabu cha Hesabu? Hatutasoma lakini kwa sababu ya muda, but ukienda unaweza ukajisomea baadaye. Kitabu cha Numbers. Is it Numbers? Numbers 20, 14 to 21. Hiyo usome mwenyewe sababu ya muda. Wakati Israeli walifika, Musa akafika kwa Edomu akajua bas, hawa ni ndugu zetu, watatupatia njia. Akawaambia, tafadhali, mnajua vile tumehangaika ndio tufike hapa. 400 years hatujakuwa na kwetu, tumekuwa watumwa. Wewe ni our brother, tulikuwa twin, tumetoka tumbo moja na wewe. Tafadhali ruhusu tupitie kwa nchi yako, hatutakula chakula chako. Edomu akasema hapana. Akasema please, ng'ombe wetu hawatakula, na wakikula chochote kwa barabara tutalipa. Sisi tu tunataka barabara. Wakatoa mapanga. Mungu alikasirika akawalaani. Akasema nitahakikisha Edomu hakutabakia mtu hata mmoja. Mtatafutwa kwa dunia, hakutakuwa hata mmoja kwa huo ukoo. Chungeni sana Mungu asiseme hivyo kukuhusu. Unakuwa kikwazo. Kila mtu akiomba ni wewe. Kila mtu akiomba fulani amekushika, fulani anakukimbiza. My friend, Mungu hufika mahali anachoka na wewe. Alichoka na Edom. Akasema nitahakikisha mumedharauliwa proper, na nitahakikisha hakutabaki mwenye akili ama mwenye wazimu. Nyote hakuna mtu atabaki. Tunamaliza. Aha, tuendelee. Siku ile uliposimama upande, siku ile wageni walipochukua mali zake na watu wa kabila nyingine walipoingia katika malango yake na kumpa kura juu ya Yerusalemu, wewe nawe ulikuwa kama mmoja wao. Ulishirikiana na maadui wa ndugu yako. Wakati walikuwa wanampora, wakati walikuwa wanamuongezea uzito, wewe ulikuwa pamoja na wao. Usikubali kuwa mtesi wa watu wa Mungu. Sikia, isiwe dada kwa hapa anapigana na uchawi wa nyumbani ndio aolewe, na wewe uko upande wa wachawi wa kwao. Kile mchawi anasema ati huyo dada hata akienda Rongai hatajisaidia, na wewe uko hapa bado unasema tutaona kama katajisaidia. Wewe na ule mchawi kiboko ikishuka itakuacha kwa nini? Na kuna mtu unaelimisha na ni wewe. Wazee, ni nyinyi nauliza swali. Ikiwa adui yako mwenye anakupiga amepata rafiki kwa huyu rafiki yako, huyu rafiki yako ni nani? Ni adui. Usikubali hata siku moja wakati mtu analia uongeze uchungu wake. Hata kama umpendi, we nyamaza uondokee. Kama huwezi muombea mazuri, nyamaza umuondokee. Juu utapigana na Mungu in the process. Wakati Mungu anampigania, Atakuja aanze na maadui, akitik moja moja, anasema wachawi wa ushago na mchawi kanisani. Piga hawa wote. Kwani maneno naongea hujaisikia tena? Ni ukweli tunaongea? Endelea. Lakini usiitazame siku ya ndugu yako, siku ya mashaka yake, wala usisimange juu ya wana wa Yuda siku ya kuangamizwa kwao, wala usinene maneno ya kiburi katika siku ya shida yao. Na usiwahi ongea vibaya wakati mtu anapitia shida. Wewe hujui anapitia nini. Unaweza ingia kwa hukumu, ukutane na Mungu akuangamize. Endelea. Okay, rudi hiyo verse. I read it in English quickly. You should not look down on your brother in the day of his misfortune, nor rejoice over the people of Judah in the day of their destruction, nor boast so much in the day of their trouble. Endelea. You should not march through the gates of my people in the day of their disaster, nor look down on them in their calamity. In the day of their disaster, nor seize their wealth in the day of their disaster. Continue. You should not wait at the crossroads to cut down their fugitives. Yani wala usisimame penye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. The day of the Lord is near for all nations, as you have done, it will be done to you. Hebu geukia mtu hapo mwambie, siku ya Mungu imefika, vile umetenda ndivyo utatendewa. Matendo yako yatarudi kwa kichwa chako. Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Praise God. I hope this message is home. Numbers 21:21 and then Matthew 16:23 tumalize. Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka Yahasa akapigana na Israeli. Kile hakuwa anajua, hata kama wanamuomba njia, they are helpless today, they have God on their side. Sasa akitoka apigane nao, kumbe alikuta anapigana na Mungu. Waliona Musa, mfalme Sihoni na mwingine aliitwa Ogu, waliona Musa na jeshi helpless. Hakujua hii jeshi iko na Mungu. Kuna watu mnafanyiaga madharau, hata kuna house help unaajiri, unaanza kumtesa, unaisha. Not knowing kumbe alitolewa ushago na Mungu, ameletwa huku na Mungu na ako na Mungu kwa maisha yake. Sasa wakati wewe unamtenda mabaya, unakuwaga unatenda, unakuwaga unapigana na Mungu direct. Praise God. Pia wengine mnapigana na wachungaji, ukiita kila mchungaji mkora. In the process ukamiss, ndio kuna wakora. In the process ukamiss wakora, ukakutana na wa Mungu, ukaingia vita. Huyu ni mkora, sijui nini na nini, ukakutana na Mungu wake. Ukafyekwa. Sasa uko hapa ukisema tukemee shetani, unarusha miguu, skati inashikiwa na huku. Lakini Sunday ingine utarusha tu. Siku ingine kumbe hakuna shetani tunapigana nayo kwako. Ni mkono wa Mungu na kugonga mangoto tu. Sema wewe unapiganaga na wachungaji, kila pasta uliona ni mkora, kila pasta uliona ni mkora, hata huyo mwenye ulisema ni mkora, yule ni wangu. Sihoni anapigana, anasema hamwezi pitia hapa, anaunganisha jeshi, hajui anaunganisha jeshi, nyuma ya Musa kuna Mungu, Mungu akampiga. Tuendelee. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kumiliki nchi yake, tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wa wana wa Amoni ulikuwa una nguvu. Aha, tuendelee. Basi Israeli wakaitoa miji hiyo yote. Israeli wakakaa katika miji yote ya Waamori, katika Heshboni na miji yake yote. Unajua angeruhusu wapite, hawangechukua hii nchi. Hawangegusa, wangepita. Lakini juu waliamua hautashika. Sasa alikutana na wale wanajua kushika, wakamwambia sasa hata hii nchi unatunyima, tunachukua. Na wakawapiga. Kuna mambo mingi tunapoteza kwa vita ambayo haina Mungu ndani yake. Vita ya kuzuia wengine. Praise God.
Tumalize na Matthew chapter 16. Rudi 20, tuanze kama pale. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. 21 itaanza vizuri. Sikiza, Yesu tangu wakati huo alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa ama inabidi aende Yerusalemu. Kuna mambo ambayo inabidi mtu apitie. Na kwa hilo jambo ambalo Mungu amepanga mtu apitie, usisimame mbele. Sasa Yesu akaanza kuwaambia, katika mpango wa Mungu wangu baba yangu, inanipasa niende Yerusalemu. Niende nipate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, hata mpaka niuawe. Siku ya tatu nitafufuka. 22. Sasa sema wajuaji wa kiroho. Unajua wajuaji wa kiroho mpaka anajua unafaa kuolewa na nani, lini, kwa nini, harusi inafaa kuwa kiasi gani. Sema wajuaji wa kiroho. Mnawajua? Wanatembeaga tu na pepo ya kuscan. Wewe unafaa kuoa huyu, kuolewa na huyu, unafaa hii kazi. Ah, wachana niyo pastor amekwambia. Wachana na Kulikuwa na mtu hapa mjuaji anaitwa Peter. Petro akamchukua. Sasa ni kama kuja. Sasa, unajua umevaa vizuri sasa umekaa hapa karibu. Si unaona vile huyu mtu ametokelezea. Haya. Wewe Uganda mnavaaga hivi?
Hapana, nilikulia hapa.
Sasa heri kwa baba. Amuka, wacha kulewa. Sasa ati Peter akakuja. Anaita pastor pale kando, anaita Yesu, anamwambia we, hebu toka kwa hao watu. Anamwambia we, hiyo mambo umesema haiwezekani. Hata si ati kushauriana, akamkemea. We ushiki. Tusome. 1 2 go. Tunamalizia neno. Petro, imagine unachukua Yesu, unamchukua oka. Alafu akisema aha, sema we, hiyo mambo haiwezi tokea. Huwezi mwaga unga ya wanaume. Tumetoka kwa samaki tukikufuata alafu ukufe hivi kienyeji kienyeji. We, hakuna mahali unaenda. Ona majibu ya Yesu, na hivyo ndivyo wengi mumeishi kujibiwa. Rudi next. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Goma. Aya, haujaisoma? Hii kanisa ya hapa iko wapi? Hujaisoma? Okay, tusome kizungu labda ndio mzuri. Get behind me. Mbona uitwe shetani? Toka kwa watu. Hebu sema mwenzako, toka kwa watu uache kuwa shetani. Toka mbele ya watu uache kuwa shetani. Mwenye anasimamaga mbele ya watu kiroho anaitagwa. Na wakati shetani anakemewa, basi sasa umeona kwa nini umeishi hapa kuomba na uolewi, na vijana wako hapa wanaomba kuoa na hawakuoni. Wakuonee wapi? Unaishi kuitisha lakini ziko, lakini huwezi pata. Why? Shetani zikiitwa unatokea pamoja nazo. Dehaha mwathani jetagwa ngoma. Zikirejesta si unatoke kama. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu. Uko kwa yako tu ya binadamu. Hauoni mateso nimeteseka, uoni mimi ndio nakomboa kwetu na unanizuia. Rudi nyuma yangu. Hebu simama tupeleke shetani nyuma kwanza.